Mashaka Kipingu Utopolo. Sasa leo mbona cheni, vikombe, majagi hivi vya nini?
Unasemaje kwanza?
Vikombe vinne, jagi vya kazi gani?
Kwani wewe hujui kinachoendelea ndani ya nchi? Wewe hujui katika nchi kinachoendelea ni nini?
Mimi ninachojua
Unaujua mto? Unangoja, unaujua mto?
Mto.
Unaujua mto?
Mto wa kukalia au
Unajua mto huu ambao yanatembea maji. Ule unakuaga una mamba. Sasa mamba siku zote kakenge na kenyeka shamuona mamba, waga kanakuwa pembeni pembeni kanafuata wale mamba wale. Sasa kunakokwenda kama kaka kakenge waga kana sanda kanaishiwa pose unaona bana. Sasa unajua ligi hii bwana zilikuwa timu nyingi. Sasa alokuja kutangaza ubingwa yuko huyu.
Na bingwa siku zote ni mmoja.
Ni mmoja tu. Sasa wale walioshindwa. Sasa mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania, yule Simbilisi bwana msimu huu nataka nimfute jasho. Kombe lililobakia kwa upande wa Simbilisi ni makombe haya hapa. Waambieni waje achukue.
Yaani?
Simbilisi maana msimu huu tayari kashafwaya. Maana walisema kwamba hawaamini kama imeisha, na sisi tunasema haiishi mpaka iishe. Unaona? Sasa walikuwa na imani kwamba inasema kwamba Yanga atafungwa mechi zote tatu. Alafu atakuja kutangaza ubingwa wa Aiza kwa pointi ya goli moja au kwa wanasema tulingane kimagoli. Anakuambia yeye ana magoli mengi. Sasa tunasema kwamba na sisi tunasema walisema ishi sasa imeisha. Sasa ligi sasa imeisha. Mpaka hapa tunasema game is over, wazungu wanasema. Mpaka sasa hivi wazungu wanasema game is over. Sasa kaka Dodoma Jiji aka kalitumwa kaje kanizuie zuie mimi.
Dodoma Jiji wamekaza leo.
Sasa siku zote nakwambia, unajua unavyopiga mzinga wa nyuki, andaa mbio za kukimbia.
Nani kaeka mzinga, kapiga mzinga?
Huyo Dodoma Jiji nimemuosha chuma cha kwanza, kasawazisha. Kaja kanipiga chuma cha pili, hata kasema
Hebu kwanza tuanze hapo kwenye goli la pili. Ile goli hatari lile.
Lile la kwangu mimi.
La pili la kwao.
La kwao. Wanaita wataalamu wanasema kichwa kashamshange. Wakaona game ile wameshamaliza. Na sisi tulisema hii haiishi mpaka iishe. Sasa Dodoma Jiji umechokoza nyuki, anda mbio. Kama huna mbio kinachofuata hapa ni kudufuriwa tu na hawa nyuki. Baba, unaona kilichomkuta? Zilikuwa zinapigwa ule msako wa kumtafuta kunguni kwenye sofa. Na siku zote wahenga nakwambia, ukiona kunguni msumbufu kwenye godoro ama sofa, baba wewe lipua moto tu godoro zima lile ama sofa lipua zima, godoro zima tia moto. Potelea mbali mradi aungue si msumbufu. Hey, Dodoma tumeunguza godoro, chaga, sofa zima. Si kunguni msumbufu. Dodoma Jiji anataka aje afufukie kwangu. Wahenga anasema ukiwa unaumwa usipite karibu na makaburi. Sasa Dodoma Jiji alikuwa anajisikia degedege. Sasa kaja kupita kaburi na karibu na makaburi, ala kazimia kafa. Sasa anataka kuja kufufukia kwangu. Hata tufufukiaje kwangu na wakati mimi nataka nitangaze ubingwa? Ninapokwenda kurejeana na timu ya Marundo kule siku ya Jumatano.
Marundo bwana.
Nani sasa?
Anaitwa Marumo Gallants.
Wala wanaitwa Marundo.
Marundo ndo.
Mimi nimeongea na watu wa South kule. Wanakuambia ile timu inaitwa Marundo. Sasa Marundo nimemdunda juzi pale. Naye alikuwa king'ang'anizi kama mnavyomwona Dodoma Jiji. Baba, nilimpiga komeo moja ile funguo hilo. Unaambia geti lote chali. Akaingia wakili msomi akamaliza kesi. Kwa tukatoka pale 2-2. Sasa na huyu naye atakuja kunizuia mimi nisitangaza ubingwa, hata nikatangazia ubingwa mimi kwenye nani kule? Wapi kwenye mfuko kule. Na wakati mimi mpaka sasa hivi rais wa wote Tanzania nimesha organize na TFF kwamba tunakwenda tunaingia finali kwenye kombe la shirikisho finali kule tarehe 28, maana michuano ile inapigwa mara mbili finali. Nje ndani. Sasa tarehe 28 ndio tunaenda kucheza nje finali kule. Unaona bana? Mimi uhakika kumdufu ya kafu ya shirikisho baba, mimi
Unazungumza finali wakati bado una mechi moja hujacheza.
Mimi na baba nishaingiza mguu mmoja mimi. Tena huu mguu mwingine ushaingia nusu, ni kwenda kumalizia tu. Malundo atoki, na ndio maana mpaka sasa hivi ukimwangalia Malundo yupo South kwao kule. Ana haha, anaona moto unaokuja hapa ni hatari. Baba kama kiwanja. Katupeleka mabonde kuinama, nasikia kuna uwanja unaitwa Idifu huko, mabondeni huko. Unaona? Lakini sasa huko huko kama kikosi kile kile tunaenda tunamdunda pale pale, tunaenda tunamdufua pale pale. Labda walete timu ya jeshi, lakini hata timu ya jeshi tunaenda tunaidufua vile vile. Kwa hiyo uhakika wa kucheza fainali, uwezo ninao, sababu ninao, nguvu ninayo. Mimi sasa hivi nishajiandaa, niko kama nigado kwenye fainali ya CAF, nataka kombe lile. Sasa tarehe 28 ndio tunacheza kule fainali. Unaona? Sasa huku ligi kuu huku nasikia nayo inaisha tarehe 28. Unaona? Sasa natakiwa siku hiyo mechi zote zichezwe kwa wakati mmoja. Sasa TFF ametuuliza, mmejipangaje kule mcheze fainali, huku mmalize ligi? TFF Nimewaambia mechi baina ya itakuwa siku ya mwisho itakuwa Mbeya City au Tanzania Prison ndio itakuwa ya mwisho tarehe 28. Nimewaambia TFF mechi unaenda kucheza sisi mashabiki. Tunaenda kumaliza sisi mashabiki yani. Hawa kina Mayele, Benzema, kina Aziz Ki wataenda kushughulika na mechi ya kimataifa kwenye finali, wataenda kushughulika kwenye nusu finali ya Azam Federation dhidi ya Singida Big Star pale Elite. Kwa hiyo mechi hiyo tarehe 28 ni waondoe hofu TFF. Tunaenda kucheza sisi mashabiki.
Na mnamaliza shughuli.
Tunamaliza shughuli.
Zungumza na mashabiki wenzako wa Yanga Afrika. Tayari mmeshakuwa mabingwa wa ndani, wengine wenye mhaho wana haha. Vipi sasa mmejiandaje sasa huko mtaani?
Sisi huko mtaani tunakwenda kuwakera. Simbilisi mimi kama nilivyokueleza, kama naumia mwambieni rais wa wote Tanzania nitamfuta jasho kwa kupa makombe haya hapa. Ndo msimu ndo makombe yake. Akiona hivi vidogo baba kuna nene nene hapa. Hili hapa linamtosha kabisa hili. Hili sikifuta jasho. Hili hapa hili Simbilisi mwambieni aje abebe kombe lake hili hapa au aje abebe vidogo vidogo hivi hapa.
Shukrani.